Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk, Mtume alitoka akaenda vitani, kisha akambakisha Saidina Ali radhiallahu anhu, kwa sema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Ali, ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna li Musa, huridhiki wewe uwe ni kama Harun na Musa. Musa alimwacha Harun ni khalifa wake alipokwenda kuonana kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na wewe ni kama Harun, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Saidina Ali, anta minni bimanzilati Haruna li Musa. Harun alikuwa ni khalifa wa Musa, basi na Saidina Ali ni khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile kwamba amemfananisha. Sasa ikiwa kwanza ili kulitokea sababu gani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Saidina Ali maneno haya? Wakati Mtume aenda Tabuk, Madina, alikuwa kwa Madina ni mtu ambaye alikuwa ana udhuru, hawezi kwenda vitani, na wanawake na wanafiki waliojipenyeza wakajificha, ndio walobakia Madina. Saidina Ali ajitizama kwamba yeye atakuwa pamoja na wanawake wengine wanafiki na wagonjwa, mimi na mtu na afya yangu, kwa nini na mimi nisiende jihadi? Wanafiki waliokuwa kwa Madina wakaanza kutokwa na maneno kusema, Muhammad amemwata Ali hapa kwa kuwa hampendi Ali. Saidina Ali akasikia shida kwa maneno ya wanafiki, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwalia Saidina Ali kwamba ya Rasulullah, waniwacha na wagonjwa na wanafiki na wanawake, na mimi ni fahali dume naweza kupigana? Mimi nasikia shida kubaki na wanawake. Mtume akamtuliza Saidina Ali, kama hata ikiwa ni wanawake, bwana Ali, hata ikiwa ni wanawake, si huridhiki wewe uwe kama Harun? Si Musa alimwata Harun na Bani Israili, na wewe ulikuwa ukiwa kama Harun ni vipi? Hapa lengo ni tashbihu al-istikhlaf bil-istikhlaf, walaysa fiha tashbihu ash-shakhs bish-shakhs, na itakuwa kuna tofauti. Ni kufananisha mujarradi wa mtu kubaki nyuma na mujarradi wa mtu kubaki nyuma. Harun alibaki nyuma ya Musa, Musa alipokwenda kwenye miqat, na Saidina Ali alibaki nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Tabuk. Wala haina maana kwamba ni ukhalifa uliendelea kama namna usivyokuendelea ukhalifa wa Harun kwa Musa. Ukhalifa wa Harun ulikuwa ni siku ile ile alokuwa khalifa baada ya Musa kufa, si Harun, ni Yusha. Na Saidina Ali alikuwa ni khalifa wakati Mtume ankwenda Tabuk, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna masahaba kadha wa kadha aliowaweka ni makhalifa alipokwenda safari. Ibn Umm Maktum vile vile Mtume alimweka ni khalifa Mtume alipokwenda kwenye vita fulani, na kwa kuwa amefananishwa Saidina Ali kafananishwa na Harun, ndiyo sababu ya Saidina Ali ataishinda Saidina Umar na Saidina Uthman wakati wa vita vya Badri. Tatizo la kombozi, tatizo la mateka aliyotekwa nyara na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuuliza Saidina Abubakar, tuwafanye nini hawa sasa? Mtume Saidina Abubakar akamwambia Mtume, jamaa zako, ndugu, watu wa kwenu wametukosea, twaweza kuwasamehe tukatukua kombozi.
Mtume akamsifu Saidina Abubakar akamwambia, anta mithlu Ibrahim, wewe ni kama Ibrahim. Wasema faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Saidina Abubakar afananishwa na Ibrahim. Ibrahimu ni bora kuliko Musa. Kwa hivyo mafananisho ya Abubakar yalofananishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makubwa zaidi kuliko mafananisho ya Saidina Ali kwa Harun. Alipoulizwa Umar radhiallahu anhu, Umar akamwambia, kata kuni wapigwe moto wote, au kila mmoja mpatie jamaa yake. Abbas mwambie Saidina Ali amnyonge, na mimi jamaa yangu fulani yule nipa nimmalize, na Saidina Abubakar mpatie mtu fulani ummalize. Mtume akamwambia Saidina Umar, anta mithla Nuh, wewe ni mfano wa Nuh. Asema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Saidina Abubakar akafananishwa na Ibrahim, Ibrahimu ni bora kuliko Musa. Saidina Umar akafananishwa na Nuh, Nuh ni bora kuliko Musa. Sasa angalia huo mgongano. Rudi tena katika dalili ya kwanza tuliyojadili kwamba Mtume alisema, nani atakayenikubali, atakayenikubali awe ni khalifa wangu, awe ni mrithi. Nani atakayenikubali? Ali aliposema kwamba basi Ali ndiye atakuwa khalifa. Hebu tukadiri katika wale 40 ambao hakuna waliofanywa lazima waweko, lau kama wote 40 wangesema basi tumekukubali sote, ungegawanywa vipande vingapi ukhalifa kweli? Kwa sababu ahadi aliyokuwa Mtume ni kwamba atakaitikia, atakayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ndiye atakayekuwa ni khalifa. Wote 40 tukadiri wamekubali, wote wamesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tutaugawanya vipi? Si upuzi? Upuzi ni dangarau za kiibilisi. Watu wapige pesa waje waharibu itikadi za watu na kutia watu tashwishi mpaka waone una habari kweli bwana. Hakuna ukweli wa aina yoyote, ni urongo na upuzi.